Wamiliki wa vyombo vya habari, wahariri wa vyombo vya habari, lakini na waandishi wa habari wenyewe. Na hili ni la mzaha tu, unajua masihara ni muhimu sana. Mimi niliona nilipata tabu sana kuwajua waandishi wa habari kwa mara ya kwanza, yani kwenye mkutano huu mmekuwa watanashati, sijui wahariri waliwasaidia saidia kidogo, yani mpaka nilikuwa nashindwa kuelewa. Maana kuna wakati mlikuwa mnakwajuka kwajuka, sasa safari hii sijui kumetokea siri gani? Maana yake kwa kweli pamba safi mmeweka na nyinyi. Kwa hiyo ukiminterview mtu anajua kwamba huyu ni journalist. Na mimi ningependa muwe hivyo. Dress decently. Be smart. Unajua wakati mwingine hata kama sisi sijui kama siku hizi huo bado ipo bado, tulikuwa mtu akipata safari ile hela yake ile imprest tunaanza kwenda pale Temeke Stereo, tunaanza kuipunguza kidogo kabla hajaenda kwenye assignment. We've gone through that. Na hao kina Mngazija wako hapa. Sisi tukiwa vijana wengine wako pale kina nani Prudensia. Ilikuwa ule mshahara wa kwanza, siku ya kwanza ya mshahara tunaenda Kilimanjaro pale Tanzania Room, unapiga breakfast, baada ya hapo unarudi kwa mama ntilie. Lakini angalau wamekuona huko na wewe Kilimanjaro, unapiga English breakfast. Kutoka na kitambaa unakiweka kabisa hapa ili waone ulikuwa hotelini. Na hapakuwa na hizi smartphone, nadhani tungekuwa tunarushiana sana. Wakuone huko Kilimanjaro. Baada ya hapo unarudi relini kama ntilie, unasubiri tena mwisho wa mwezi, mwezi mwingine. Lakini this time you are smart. Smart. Very smart. Na mimi niwapongeza sana. Ndivyo inavyotakiwa. Kazi yako lazima uiheshimu. Bwana Hanifu. Kazi yako lazima uiheshimu. Na kuiheshimu kazi yako ni wewe mwenyewe kujipenda. Kwa mimi niwashukuruni sana. Sana sana sana.